Msingi ya biashara nyingi duniani ni kuleta utofauti na kuongeza thamani. Utofauti huu ni kitu cha msingi ambacho wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifanya. Watu wameanza kuwa wanaigana tu bila kujua nini ambacho kitakuwa stand out kwenye biashara yako. Lazima tutengeneze point ya kwa nini nije kwenye biashara yako nisiende kwa biashara jirani. Kwa sababu biashara unaoifanya sio biashara mpya duniani, ni biashara ambayo ipo, ina exist. Kwa hiyo kwenye muonekano na soko huria hili, na vitu vimekuwa vingi sana vyenye kujirudia rudia na vyenye kufanana. Kwa hiyo msingi mkubwa ni kutafuta uniqueness na thamani ambayo wewe unakuwa una trade kama mfanyabiashara. Tukizungumzia maana ya brand ni kidogo ni watu wengi wanaiperceive tofauti. Watu wanafikiria ni muonekano wa nje tu, wakihisi kwamba mimi nikiweza kutengeneza matangazo mazuri na nini na nini brand yangu itakuwa imesimama. No. Brand ni zaidi ya hicho, ni zaidi ambacho watu wengi wanajua. Jinsi gani watu biashara yako wanaifeel, jinsi gani watu biashara yako wanaijua, jinsi gani biashara yako inaonekana. Kwa hiyo hivi vitu vyote ndio vinatengeneza uniqueness au identity ya biashara yako. Jinsi mimi ninavyoweza kumwambia rafiki yangu nenda sehemu fulani ukafanyie huduma hii fulani, hiyo ndio brand ambayo inaweza kutembea. Ni jinsi watu wanavyoizungumza, jinsi gani walaji wanaisema, sio wewe unavyoisema. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanafikiri wao tukisema sisi ni namba the leading brand in Tanzania, no. Usiseme wewe, lazima iseme yule anayetumia kwamba da wale watu wanaongoza Tanzania. Hapo ndo brand yako inaweza kukua kubwa na endelea kuwa na relevance. Lakini kujisemea wewe mwenyewe inakuwa haileti maana, kwa sababu anayetakiwa aseme kuhusu brand yako ni mlaji, sio wewe mwenyewe kuitengeneza. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia vya msingi sana vya kufuata na vya kuweza kutengeneza hichi kitu. Lazima uwe na key message ambayo unataka kuitransmit. Hii message inaendana na promise. Promise ambayo unaiahidi kwa wateja. Wafanyabiashara wengi wanasahau sana kusimamia ahadi zao. Ukisema mimi nafungua biashara yangu saa 2, hiyo ni promise ambayo umeweka kwenye public kwamba saa 2 mimi nikija lazima nikukute. Lakini sasa promise inaenda inatengeneza expectations, matarajio. Matarajio ambayo mlaji anakuwa nayo au mteja anakuwa nayo au mpewa huduma anakuwa nayo. Kwa hiyo haya matarajio yatakuwa kukutana na promise. Kwa mfano, ukisema mimi napika mandazi ya moto hapo kwangu. Kwa mimi mlaji natakuwa nije nakuja kula najua kwamba kuna mandazi ya moto. Kwa hiyo nikifika pale sikuta mandazi ya moto, kwangu tayari umenidisappoint. Kwangu tayari hujanipa kile ambacho wewe umekiahidi. Kwa hiyo the brand stand kwenye promise over the expectations. Promise anaitoa mtoa huduma, lakini matarajio unamtengenezea mteja. Kwa hiyo biashara inapotoa ahadi halafu matarajio yanashindwa kukutana na ahadi katikati, hiyo brand haiwezi kuwa relevant. Kwa sababu ukiahidi watu unapika mandazi ya moto alafu unakuta mandazi ya baridi, haiwezi kuleta maana. Kwa hiyo mimi tayari mteja usha disappoint, kesho siwezi kurudi tena. Kwa hiyo wateja wanao haki ya kureason na kuuliza, mbona umesema wewe unatoa mandazi ya moto lakini nimekuta hiki? Wewe mbona umesema unatoa hiki lakini mbona hakipo? Kwa hiyo mtoa huduma lazima usimamie promise yako. Kwa sababu kila biashara ina promise, kila biashara ina stand kwenye brand yake ya tofauti. Ukisema watu fulani sisi tunasimamia kwenye burudani, lazima utoe burudani ambayo watu umewaahidi. Ukisema wewe mimi natoa kitu fulani, lazima ukitoe kile ambacho umekiahidi, unless usikitoe kitu ambacho kiko ndani ya uwezo. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiahidi vitu ambavyo hawezi kuvitoa. Kwa hiyo mteja anapokuja kudai, kwa hiyo mwisho wa siku brand inaanza kufa na relevance inaanza kuisha. Kwa hiyo msingi wa brand yako ni kuahidi kile ambacho unaweza kukitoa kwenye 100%, kwenye ubora ule ambao wewe unaweza kutoa. Usiahidi kitu ambacho hakiwezi kukitoa. Ukisema saa 2 tunafungua, wewe saa 2 ufungue. Ukifungua saa 3 hamna excuse. Kwa sababu mimi nitakuja na mimi nikija nisipokukuta kesho siwezi kuja kwa sababu nahisi na kesho hautakuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku biashara yako inaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo tusimamie kwenye misingi ya kuahidi, kwa sababu kila biashara na kila mtu ana ahadi juu ya watu ambao anawahudumia. Kwa hiyo ahadi ile lazima uishi, ahadi ile ndio biashara yenyewe, ahadi ile ndio huduma yenyewe, ahadi yako hiyo ndio uniqueness ya kwako, ahadi ile ndio thamani ya biashara yako. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi, na hii ndio itakuletea utofauti kwenye soko. Kwenye unavyoahidi watu, ukiahidi sasa, kinachofuata pale ni kuendelea kutoa ile huduma kwenye ubora, kwenye mwendelezo, kwenye muonekano mzuri, kwenye thamani hiyo kubwa, na mteja umfanye kuwa sehemu ya familia ya biashara yako. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaweza kukujengea na kukuzia kile ambacho unatamani kiwe kubwa. Na wafanyabiashara wengi wanafikiria biashara kubwa ndio itakuwa zifanywe hivi. Hapana, hata biashara ndogo lazima uitengenezee ukubwa. Uifanye biashara ndogo kwenye ukubwa, usifanye biashara kubwa kwenye udogo. Kwa hiyo ukiweza kuuza, kama unaweza kuuza sahani mbili za sahani za chakula, tengeneza sahani mbili zenye quality na zenye kutimiza ahadi ambayo umeahidi kwa wateja wako. Kwa Kwa hiyo nadhani hii yote ndio tutatengeneza misingi mikubwa ya wewe kuwa tofauti kwenye soko na wewe kuendelea kukuza soko lako, kwa sababu wateja wataanza kuambizana, bana, yule mtu anatoa huduma ambayo ni sahihi na inaweza kukidhi thamani ya kile ambacho nakitoa na huduma yako kuwa imetimiwa. Kwa hiyo vitu vyote hivi ndio vinaunda hiyo brand husika.